Nakuuliza wewe na mume wako, kile mlichokifanya kwetu sisi mlikuwa mnamaanisha nini?
Unamaanisha nini?
Kipi hapo usichokielewa? Kuna kitu chochote ambacho umekifanya ambacho nyinyi hamkijui? Si mmefanya kwa kudhamiria kabisa. Ina maana wewe na mume wako wote akili zenu hazifanyi kazi, si ndio? Kwa hiyo lengo lenu sisi tuzalilike.
Sikia ngwambie. Kosa letu sisi kumwangalia yule mgonjwa. Hmm? Sisi tunawasaidia watu ambao wanataka kusaidika. Kama wewe hutaki kusaidiwa, acha.
Naomba mnisikilize. Mgonjwa wenu huyo. Unaelewa? Muondoke naye. Hapa hakuna chochote ambacho kitachoendelea kwa sababu tiba nishampa na nyinyi mmechokipata mmeshakipata. Naomba muondoke. Naeleweka?
Lakini kama kuna kosa tumelifanya.
Hakuna cha lakini hapo, mimi sitaki maswali. Uganga si wa kwangu mimi, na mimi nishaamua kwamba mumchukue mgonjwa wenu, lakini ya nini hapo inatoka, lakini inatoka wapi? Kama mlifika hapa na nikawakaribisha, kuna ulakini hapo? Si niwakaribisha na mkapata mgonjwa wenu akakaa siku ngapi leo? Mchukueni mgonjwa wenu. Wewe ndio nakujua wewe. Sababu wewe simfahamu sana, wewe nakufahamu wewe. Umekuja hapa, umekuja na mgonjwa kwa sababu bwana nataka nilete mgonjwa wangu, umemleta mama, umekuja na huyu, na wewe mtoke bwana. Isiwe bwana kazi kaje nikaja nikaharibu tena, mwisho wa siku nikaja kazi yangu ikaonekana mbaya, mwisho wa siku nikaharibu ujuzi wangu kwa sababu yenu nyinyi bwana. Changamkeni bwana.
Mbukwa. Mimi nadhani kila kitu kimeenda sawa kama vile tulivyokubaliana. Kikao changu cha leo ni kuwapongeza na kuwashukuru sababu kila mtu amefanya jukumu lake vile inavyotakiwa. Sio muda mrefu sana tunaweza tukalimaliza hili, na kile tulichokipambania kwa muda mrefu, na huu sasa ndio wakati wake sahihi wa sisi kula nyama yetu. Sawa sawa. Lakini Ngubege.
Naam mkuu.
Kuna kazi nataka nikupe na uifanye.
Niko tayari mkuu.
Nahitaji uniletee mgomba.
Niko tayari mkuu.
Jitahidi sana. Wewe ndio utakuwa mtu wa mwisho kufanikisha hili. Ukifanikisha vizuri hili swala, basi kila kitu kitakuwa kimeshakamilika kwa ule ustadi ambao sisi tunautaka.
Sawa mkuu.
Nadhani nimeeleweka.
Ndio mkuu.
Kuna mwenye la ziada? Mbukwa.
Mbukwa na mwenye.
Dume. Dume.
Tindwa,
Hey, brother.
upo wapi sasa hivi?
Niko nyumbani hapa ndo naingia sasa hivi.
Mdumi ametuacha.
Nini?
Huo ndio uhalisia. Mdumi hatupo naye tena.
Du. Poa, nakuja sasa hivi sasa hivi nakuja brother sasa.
Jitahidi kila liwezekanalo uweze kufika. Mimi nipo hapa nakusubiri.
Brother vipi?
Vipi? Kuna shida?
Shida ipo bro.
Nini?
Mdumi ametuacha.
Kwa hiyo nataka mimi nifanyeje?
Brother. Sasa mimi nawezaje kwenda kumzika au nawezaje kwenda kumhifadhi bila wewe? Ikiwa mimi sijui chochote.
Nisikia nikwambie. Kile kile ambacho nilichokuwa napiga kelele mimi kila siku, nilijua kuna siku kitatokea na utarudi tena kwangu pia unalia. Wewe ulijifanya shababi, ulijifanya una nguvu, mimi nilikuwa namnyanyasa, ukaja ukamtuma mtu akaja akamchukua akamuiba akaondoka naye. Leo Mdumi amekufa unarudi tena kwangu. Kwa hiyo baada ya Mdumi sasa kufa kashakuwa mali yangu mimi. Wakati Mdumi yupo hai sio mali yangu mimi, ilikuwa mali ya Kilapo, sio? Sasa hivi sasa Mdumi kashakuwa mali yangu mimi. Yaani maiti sasa ndio ishakuwa mzuri kwangu mimi. Wakati upo hai ambaye tunaweza tukakaa tukapanga mipango tukasaidiana ya maisha, Mdumi alikuwa kwangu mimi hafai. Mimi nilikuwa namloga, mimi mchawi. Leo hii sasa alishakuwa zoga unaniletea mimi. Kwa hiyo mimi nikachukua sasa niletea hapa watu waje kunywa uji hapa, nije kupika ubwabwa watu wale, naenda kuzika.
Lakini brother, tambua ni ndugu yako, afu si ndo ndugu zako. Kwamba mimi yani nawezaje sasa kumchukua mimi kama mimi? Yaani jaribu kuwa na huruma basi.
Leo ndio mimi kaka. Leo mimi ndio kaka, unakiri kwamba mimi kaka yako leo? Mdumi simziki, ukifa wewe sikuziki, na ukisikia mimi nimekufa usije kunizika. Na maanisha tusizikane. Yaani sisi watu watatu tusizikane. Kila mtu azikwe kivyake vyake. Si ndio mlichokitaka? Sasa mimi naonyesha umamba zidi ya huo umamba ambao wewe unaujua. Wewe, kama utamaliza wiki moja ukiwa hapa kwenye mgongo wa dunia, ni sio maupa.
Tindwa, mimi nafikiri hali halisi umeiona na huu ndo uhalisia. Ukiangalia toka mauguzi ya ndugu yako mpaka msiba wake, dhahiri shahiri kabisa unaonyesha kabisa kuna changamoto, wala halina kuficha ficha maneno. Na ukizingatia mimi mganga alishasema toka siku ile, siku ambayo alienda kunipa zile dawa ambazo nilikuja kukupa, kaka yako sio mtu mdogo. Ukimwangalia hivi unaweza ukasema ni mtu mdogo, lakini sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa tu. Sasa mimi binafsi nishaanza kuingiwa na mashaka ya usalama wangu mimi na familia yangu, na ukizingatia mwenyewe umekuja kunithibitishia kwa kinywa chako maneno aliyokuambia baada ya kumpa taarifa ya msiba.
Na kweli kaonyesha alichokisema. Hakuja kumzika ndugu yake. Sasa kama huyu ndugu yake mwenyewe leo hii kashiriki kuyafanya haya yote, mimi sasa nikwambie ndugu yangu, mimi mji umenishinda. Mji huu mimi umenishinda. Nakimbia mji.
Yaani unaondoka vipi? Kwamba unaondoka unarudi, unaondoka, sijakuelewa.
Tindwa, aeli utafutwe na mnyama polini kuliko mwanadamu. Mwanadamu akishabadilika nafsi, akishabadilika roho, ni mtu mbaya sana. Hakuna mtu mbaya kama mwanadamu. Mwanadamu ni mzuri hivi tu mkiwa mnaelewana, lakini akishabadilika nafsi, sasa yule ndugu yako alipofikia sio tena mtu. Yaani usije ukaona yule ni ndugu yako ukathamini kabisa kwamba eti huyu ni ndugu yangu, lakini kashabadilika nafsi. Ni mji wangu niko tayari nipangishe. Napangisha hapa, bora nikakae huko nipate 200 300 kuliko kuendelea kukaa hapa eti mji wangu mji wangu, alafu kesho na kesho kutwa ndugu zangu waje kukuta maiti hapa. Mimi naondoka na familia yangu. Cha kukushauri na hiki kuzingatie bwana. Kama upo tayari kuondoka na mimi basi tuondoke, lakini sikushauri urudi pale. Ule mji Tindo umekushinda kama ulivyonishinda mimi mji wangu. Au mke wangu unasemaje?
Ni kweli mume wangu, maana mji wenyewe ushachafuka huu. Shem, tuondoke tu.
Sawa, mimi nimekuelewa bro. Ila acha kwanza nifikirie. Nimekuelewa vizuri tu.
Ambacho natakiwa nikusisitize uelewe. Maana hawa ndugu zetu wa mambo ya kurukaruka usiku hawa, unaweza mkazungumza jambo popote pale wakalisikia tu, wana njia zao wenyewe wanazozijua. Kwa hiyo inawezekana tuwazungumza sisi hapa tayari wao washayapata. Kwa hiyo kuendelea kukaa hapa, kuendelea kuchelewa, maana yake kusubiria wao watimize jambo lao mapema, na mendali ushatamka mambo kama haya akishasikia mzee hatutoboi. Kwa hiyo kama uko tayari kuondoka na mimi, basi fanya maamuzi mapema kabla hujachelewa, maana mimi sitoweza kuchelewa. Muda wote hapo utakuja kukuta kufuli. Sio kasema nimekukimbia. Wewe na mimi tuondoke.
Wewe umerudi tena kwenye mji wangu? Si ulisema urudi hapa tena? Mimi nikajua kuna sehemu nyingine wewe unapategemea kwenda kuishi, ndio maana ukaongea maneno yale. Haya, habari za msibani. Umezika salama? Basi mimi nikajua kwamba kaburi ambalo yule anazikwa na wewe unazikwa wote, kwa sababu yule unavyompenda mnazikwa wote kaburi moja. Kumbe tena unarudi tena hapa hapa kwenye nyumba huyu fisadi, umerudi tena hapa hapa.
Hivi blaza, unajisikia unachokizungumza au unaongea tu mradi uonekane umeongea?
Yaani unanifundisha kuongea sasa. Leo jana umezika yule, kaburi linalofuata unakuja kuzikwa wewe. Mimi si mbaya, sasa nataka nidhihirishe kwamba kabisa kwamba kile ambacho mimi ndicho kipanga ukifanya, nataka nikifanye sasa hivi. Sasa dhahiri shahiri, kila mtu ajue kwamba mimi nani. Bado mmoja baada mwingine atafuata.
Ifikia wakati utambue basi kama ule binadamu kama ulivyokuwa wewe, au ujue kama huyu ni ndugu yangu. Unashindwa kutambua ndugu yako anaondoka, anachukulia kitu cha kawaida tu, anachukulia blaza.
Yaani leo wewe ndio unataka kunifahamisha sasa yule aliondoka mimi ndugu yangu. Mimi mwenyewe sifahamu kwamba yule ndugu yangu. Wewe ulikuwa jeuri, ulikuwa unajitapa wewe, ulikuwa unajitamba wewe, kila kitu ambacho ulikuwa unajimamba fai, ulikuwa mtu mkubwa. Mimi nilijua kuna sehemu unaitegemea, kuna kitu unakitegemea. Kumbe hivi.
Blaza, kama ni wewe
Toka bana, upo kwenye mji wangu, tusisumbuane tena, tusitaki sasa hivi tena tukaanza kujaziana watu hapa nyumbani, watu wakaja, bwana Maupe anagombana na ndugu yake, sijui wewe ikaonekana tena mimi natafuna tu ndugu zangu. Safari na kuhusu bwana.
Tunashindwa hata kukaa kila siku kero kero kero, halijaisha hili linakuja hili. Nilikuwa nishaanza hapa kufurahia maisha tena. Umerudi tena hapa hapa. Kweli weke tamandogoyo. La. Na usirudi tena hapa, sitaki mimi wewe. Wewe ili halijaisha, nishajua kabisa tumezika wawili, umeniambia mchawi. Tena umerudi tena nyumba hii. Sasa sitaonekana wewe tena kumaliza kama yule. Babu.